Neema kwa vijana wangu, mtapanda ndege siku moja na nyie, sema nimepokea.
Umepokea tayari.
Nimepokea.
Bana, mambo mengi yanaendelea mjini hivi sasa. Siku ya leo kulikuwa na kesi pale TFF ikimhusisha meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, lakini pia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe pamoja na Ahmed Ally ambaye ni wa Simba Sport Club. Kwa upande wa Ahmed, kesi yake ni kwamba Young Africans walimshitaki, ambapo waliwahi kueleza kwamba alitoa kauli akisema kwamba adui namba 1 wa Simba ni Yanga, lakini adui namba 2 ni Singida Black Stars. Wewe unaonaje, kuna kesi kweli hapo?
Nakumbuka kabla mimi mwenyewe niliwahi kuzungumzaga hili swala kwamba hizi sio kauli za kimipira, na nadhani kama waloenda kumshtaki watakuwa review na interview yangu. Zile sio kauli za kimpira. Unapokuwa msemaji huwezi kuwa source of conflict, kwa sababu kwenye jamii sisi tunaishi kwa umoja, upendo na mshikamano. Mi this time nimeenda Mwanza, last time nimeenda Mwanza, si ndio? Nimeenda Mwanza kwenye mechi ya Yanga. Nimepokelea vizuri na mashabiki. Hawakunichukulia kama adui. Just imagine niko ugenini, wangenichukulia kwamba Mchome msemaji wao alishasema Simba na Yanga ni maadui, ingekuwaje? Mule mule kwenye mechi ya Yanga na Pamba, mashabiki wa Simba walikuwa kibao na jezi juu, mbona hawajawachukulia kama maadui? Na tumekaa nao sehemu moja. Mimi mashabiki wa Yanga tumekaa nao sehemu moja, hawajatuchukulia kama maadui sana.
Kwa hiyo unadhani alikosea?
Wewe huwezi kuwa influencer wa na trending kuliko protocol ya kazi yake.
Ni mko kiasi gani?
Ni mko na kufuatana na upepo.
Kwa hiyo ndio unaambia semaji anafukuzana upepo.
Anafukuzana na upepo, anaendana na trending, anataka trendi. Akina Mandala wamsifie msemaji, mashabiki wa Simba umuone wa maana. Kinachofuata ni nini? Unaharibu amani ya mpira wetu wa Tanzania.
Watu wanasema pengine asamehewe, labda ni mistake ya mara moja tu ile amejifunza, atajifunza.
Kusamehewa ni lazima, hawezi kupewa hukumu. Nadhani watamuonya tu kwamba unapokuwa msemaji huwezi kuwa influencer wa mambo mabaya, kwa sababu kazi yake yeye ni kuwaunganisha mashabiki wawe kitu kimoja. Nje ya mpira hawa watu wanaishi pamoja.
Kwa hiyo nje ya mpira nyewe ni ndugu.
Nje ya mpira mashabiki sisi ni wamoja. Mimi ni mfanyabiashara mfano. Mashabiki wa Yanga ni wateja zangu, mashabiki wa Simba ni wateja zangu. Mkisema mashabiki wa Yanga wafuate huduma zao na mashabiki wa Simba wafuate huduma zangu. Mimi mashabiki wa Simba wana njaa, hawana hela.
Ah bwana.
Kweli mimi wateja wangu wengi ni wa Yanga, mashabiki wa Simba wakija wanakuja kukopa.
Kwa hiyo Mandala anakopaga.
Mandala ana vilio, mama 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 mama. Mandala ana vizinga.
Ah sawa, lakini umesikia kesi ambayo inamhukumu meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ally Kamwe.
Umechekesha kuhusu Mandala. Mandala anaomba hela.
Ah bwana.
Hadi naambia namba ya Mangungu hauna.
Mandala mbona anasema yeye mzigo upo.
Anapiga vizinga. Wewe umjui tu tuendelee.
Sawa bwana, kuna kesi nyingine pia ambayo ilikuwepo mbele ya kamati ya maadili leo ikimhusisha meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambaye pia yeye kesi yake inaelezwa kwamba alitoa maneno ya kichochezi ambapo alisema kuwa washusheni makolo mgongoni, ikielezwa kwamba washushwe Simba mgongoni kwa kile ambacho anadai kwamba Simba ilikuwa ikibebwa kwenye michezo baadhi ya ligi kuu. Kuna kesi hapo ya msingi ya kusikilizwa?
Kwanza Ally Kamwe hana kesi. Makolo ni nani? Huyo Makolo ni nani?
Makolo. Kibongobongo ni AKA nyingine ambao wanaitumia Simba.
Sikiliza, haijapitishwa na baraza la sanaa sio la Kiswahili lile BASATA. Hawajapitisha hiyo Makolo kuwa ndo sisi. Ile ni kauli za utani, ni tasfida ambazo sio official. Kwanza Ally Kamwe hana kosa. Ally Kamwe anamuonea kama ameleta mambo ya kubalance. Ally Kamwe kosa lake gani?
Kwani wewe sasa hivi ukisikia yule Kolo unajua shabiki wa timu gani?
Mikolo kwa tafsiri ya Manara alisema ni kuku sio jike sio kuku dume.
Mchome.
Mimi sio kolo.
Lakini watu wanasema Kolo si ni watu wa Simba, kwa hiyo ndio maana hiyo kesi ya msingi ipo ya kusikilizwa.
Kwani scope ukiambiwa labda wewe malaya ndo malaya kweli? Mtu anaweza kukupa jina la utani.
Umenichafua sasa hapa inabidi.
Wala ila Ally Kamwe sio kesi hii ya Ahmed Ally ni kesi. Sasa ana uchochezi gani? Ally Kamwe aliwachana akatumia tasfida ya uandishi, ile ni lugha ya uandishi. Yaani nakusema scope au nakusema mwingine, lakini unajua ni wewe peke yako, ila ushahidi wa kwamba unasema wewe huna.
Kwa hiyo pale hakuna ushahidi wa kwamba na hamna cha kusikiliza.
Ally Kamwe hana kesi. Anasikilizani, anauza nimekolo ni nani?
Lakini Simba ilikuwa inabebwa ukiangalia.
Marefu aliingilia kati mechi nyingi. Sio na Arajiga alinyoka tu kidogo tukasema tumenyima penalti 20, penalti 10, kuna penalti 7 pale hatujapewa, penalti kibao zimeorozeshwa. Kwa hiyo Ally Kamwe mimi nadhani hana kosa. Waache kumdhalilisha, kumuita msemaji Kama Ally Kamwe kule ni kumdhalilisha, kwa sababu hana kosa. Ile ni tasfida, hajamtaja nani, lakini Ahmed Ally alienda direct Simba, alisema kabisa sisi mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga ni maadui zetu, mashabiki wa Singida, si timu ya Singida ni maadui zetu. Alienda direct, hakupindisha pindisha. Alifanya makosa makubwa.
Watu wanaenda mbali zaidi wakisema pengine wasemaji wote wafungiwe ili iwe fundisho kwa wasemaji wengine.
Sasa Ally Kamwe utamfungia kwa kosa gani? Ally Kamwe hana kosa. Ana kosa gani Ally Kamwe?
Wasema hivyo na Ahmed anakosa.
Ahmed ametaja direct. Alafu Ahmed amechochea uvunjifu wa amani wa mpira wa Tanzania. Nakumbuka nani GB 64 alichochea kama hivi akawekwa ndani. Ni kosa. Unapoenda kuchochea vurugu kuelekea kwenye mchezo mkubwa kama ule, sio nzuri, unaweza kutokea watu wakapigana wakaumizana.
Nini kifanyike sasa kuhusiana na hizi kesi?
Wasemaji watambue tu majukumu yake. Hasa hasa Ahmed Ally amekuwa na kauli ambazo sio nzuri kwenye mpira. Atambue tu kwamba mimi ni msemaji, niwe na mipaka. So unakuwa mtu wa kutrendi, kila kitu unataka utrendi, kila kitu uendane na upepo, upepo unaenda hivi na uende hivyo hivyo, so fair nadhani.
Sasa ukiangalia sasa kwa ubora pengine kati ya Ahmed Ally na Ally Kamwe, nani msemaji bora kwako?
Ahmed Ally ana vitu vingi sana vya kujifunza kwa Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe ndio msemaji tangu mimi nimefuatilia mpira mwenye mafanikio katika kazi yake.
Kiaje?
Yaani unajua.